Mimi kwa majina naitwa Omar Mwasingo, natokea Tanga, wilaya ya Mkinga. Mheshimiwa Lowassa, marehemu Lowassa ni kaka yangu, ni mwanachama mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Ni mneki mwenzangu. Kama mnakumbuka tulikuwa na waneki wa wilaya. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mneki kutoka wilaya ya Monduli na mimi nikitokea wilaya ya Mkinga. Nimekaa karibu sana na mheshimiwa, ana mambo mengi, ana hekima, ana busara. Na niseme tu Mungu akijalia salama 25 30, rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Hiyo haina kipingo, kwa uwezo wa Mungu. Lakini katika vijana ndani ya chama chetu ambao wana nia ya kugombea urais 30 35, basi waige tabia za Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Alikuwa ni bwana mkubwa mmoja mwenye hekima nyingi, mwenye busara nyingi, mwenye maono mengi. Ilikuwa sio riziki, kisichoriziki hakiliki, lakini sababu zote za Lowassa kuwa rais zilikuwa zinaonekana, lakini kwa sababu alikuwa hajajaliwa kuwa rais kama alivyojaliwa kuwa waziri mkuu na waziri wa maji, waziri wa mifugo, hakujaliwa kuwa rais. Lakini kiufupi ni kwamba huyu bwana mkubwa ana kauli hata ndani ya neki. Kama mnakumbuka 2015 ile vurugu za ndani ya neki, baada ya kuwa sasa majina yamekuja ya Mheshimiwa Magufuli, January Makamba, marehemu Membe, Bernard Membe, Asha Rose Migiro na dada yangu Amina Salum. Yeye pia hakukata tamaa, alipiga kura, hakususa. Na baada ya kuwa sasa tunakwenda kupiga kura, kitu ambacho siwezi kukisahau ni baada ya vijana kumzunguka Mheshimiwa Lowassa kutaka kujua kwamba Lowassa anasemaje. Nakumbuka tulimzunguka mimi na mdogo wangu mmoja sasa hivi ni RC Singida, Mheshimiwa Serukamba. Alichokizungumza mzee Lowassa anasema, chagueni wanawake wawili na Magufuli. Chagueni wanawake wawili na Magufuli. Na yeye akapiga kura. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Tumeenda kufuturu ndani ya iftari, tukapata taarifa kwamba aliyozungumza yale ndio yametokea yale yale. Walichaguliwa wanawake wawili kweli, na akachaguliwa na marehemu Magufuli. Sasa kwa imani yangu, urais wa Magufuli sama na Mungu, sama na Lowassa. Na urais wa Mama Samia, makamu wa rais, na urais huu sama na Mungu, sama na Lowassa. Asanteni.
Ya, labda tutakwenda kumalizia. Lowassa aligombea urais kupitia Chadema na akashindwa, lakini watu na wadau wake walitamani azungumze jambo watu waingie barabarani, akawa excuse watu wasiingie barabarani. Hilo unalizungumziaje?
Hilo tukio lilikuwa litokee siku wakati tunamwapisha Mheshimiwa Magufuli. Tuko uwanja wa Taifa. Huku nje kwa kuna hizo rumors. Umesikia? Lakini alichokifanya huyu bwana nikaangalia nchi kwanza, hakujiangalia yeye. Kaangalia nchi yangu kwamba na angesema tunaingia front, basi kungemwagika damu, amani ingepotea, lakini ameprotect watu wake na ameweza kujidhibiti. Kwa ujumla Mheshimiwa Lowassa alikuwa anaweza kudhibiti ghadhabu. Ghadhabu zake anaweza kudhibiti, lakini kuna watu walikuwa nao karibu walimuacha, lakini bado alikuwa anajidhibiti.
Viongozi wengi ngazi ya udiwani tu, ngazi ya ubunge tu, ngazi ya waziri hawafikiki kabisa, lakini Mheshimiwa Lowassa alikuwa anafikika. Unalizungumzia jambo hilo?
Hili ni tatizo, ni tatizo kubwa, tena ni tatizo hata ndani ya chama changu. Baadhi ya viongozi, mawaziri, wabunge, madiwani, yani akishapata ile nafasi tayari mabega yake yanapanda juu, kitu ambacho sicho. Huku uraiani lazima utarudi. Utarudi uraiani kwa kunyimwa kura, utarudi uraiani kwa utu uzima, utarudi yani kuna sababu nyingi za kurudi uraiani. Sasa ukijipandisha mabega huko, huku ukirudi huku tutayashusha sisi. Maana na sisi pia tutakupita. Muwe na hekima. Hakuna kitu hapa. Mimi nataka kuambia maneno ya kimungu Mungu. Hapa duniani hamna kitu. Leo waziri mkuu, kesho mfungwa mkuu, mambo yako mbele. Jaribuni kuwa na hekima na busara, kuangalia wale waliomipigia kura, muwape thamani.
Mzee, nimeipenda hiyo, tutarudi uraiani. Asante.
Mheshimiwa, bado mimi na swali langu moja ambalo naona labda lina manufaa kwa wanachama wa CCM pamoja na taifa kwa ujumla, lakini kitu kikubwa ambacho nakiona mimi katika mazungumzo yako hapa, nimepata picha fulani ambayo sasa wewe unaweza ukaizungumzia kama Mtanzania, ni kwamba sasa Mheshimiwa marehemu Edward Lengai Lowassa ameshaondoka kwenye dunia hii. Unawaambia nini Watanzania wajifunze kitu gani kipya baada ya marehemu?
Kuwaambia Watanzania, kwanza niwaambie watu wa karibu yangu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba wamuige huyu mzee. Watendaji, mawaziri waige kabisa tabia za Mheshimiwa Lowassa. Kuna mambo mengi kafanya huko, kapigana vita, sio vita vya bunduki, vita vya maneno, vita vya kidiplomasia na Misri kwa ajili ya yale maji kuyatoa Lake Victoria kuyaingiza maji ya kwetu. Lakini ilikuwa kuna mambo ambayo, lakini Mheshimiwa Lowassa alithubutu kuyaingiza yale maji. Wamuige tu, ana mengi ya na mengine kudhibiti mambo. Unapopatwa na jambo unalidhibiti, inasaidia.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.